Alivyofika tu kule akawa anataka ampatie kama kesi kwamba huyu mtu anataka kutoroka gerezani. Kwa alivyomuita tu, alivyosogea tu yale maeneo, kumbe kule haitakiwi mfungwa yote asogee. Na yeye Mbarikiwa akiwa ajui, akawa amesogea. Basi yule mtu haraka sana akapiga filimbi, alafu akakoki ile bunduki yake akamshuti Mbarikiwa. Ni ndoto iliyonifedhesha sana, nikijumlisha na maandiko haya, nikijumlisha na maneno haya ya Mbarikiwa Mwakipesile kunirudia katika ndoto, naona ni kama ishara mbaya sana sana. Mungu asimame naye, Mungu asimame na watu wake.
Sasa mimi niwaambie, tukiishi twaishi kwa Bwana, tukifa ama kuteswa tutateswa kwa Mungu. Lakini katika hali yoyote ni afadhali tufe tukiwa tunatafuta kuishi kuliko tuishi tukiwa tunatafuta kufa.
Nikiingia gerezani, mkija mkakuta siko, wekeni matanga, mjue kwisha habari. Nikiingia gerezani, mkija mkakuta siko, wekeni matanga, mjue kwisha habari. Mkinikuta na mavidonda mavidonda, jueni basi ndo dhiki ile. Mkikuta siko, mjue kwisha habari. Mtawekwa gerezani. Mtawekwa gerezani siku 10 zenye dhiki. 10 za Mungu, sio 10 hizi wiki moja na siku 3. Kawasome alipoandikia kina Yohana Mbatizaji. Alipoandikia kina Yohana, walikaa Patmo miaka. Akina Petro, akina Paulo wamekaa magerezani siku za kutosha, na mwisho wa siku bado anakuja kukatwa kichwa. Yesu asifiwe. Usiogope mambo yatakayokupata.
Tazama, huyo ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani,
tazama, yule ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani,
ili mjaribiwe.
Utayari wa kuteswa, kufungwa, kuuawa kwa ajili ya kusimama na kwamba hii ni haki na ndio ubinadamu na ndivyo wanadamu tulipaswa kuishi.
Hii ni ndoto ambayo nimeiota usiku na imenishtua sana nikilinganisha na maandiko na Biblia na namna ambavyo Mbarikiwa mwenyewe amekuwa akiyasoma maandiko haya mara kwa mara. Imenikosesha amani sana. Ni ndoto ambapo ilikuwa nikaona Mbarikiwa yuko gerezani kama alivyo gerezani sasa, nami nikiwa maeneo yale ni kama nimekwenda kumtazama, lakini ikaonekana yuko gerezani na mimi nikiwa nimeingia mle ndani. Sikujua imekuja kwa sababu mazingira ya gerezani siyajui, lakini ikaonekana nimeingia ndani kabisa ya gereza, ni kama kuna mtu akawa ananionyesha. Alafu baada ya pale ikaonekana ni kama kuna mtu ambaye alishinikiza Mbarikiwa awepo mle. Alivyoona imekaribia kutoka kwa Mbarikiwa, akaamua atengeneze zengwe mle mle gerezani. Wakamuundia undia, sikujua ni vitu gani, lakini ikahitajika ni kama vile apatiwe adhabu fulani, lakini kashindikana. Ikaonekana tena katengenezewa tena zengwe fulani, nini, akatengenezewa matukio mengi, lakini akaona imeshindikana kumtia katika mikono yake. Yaani kusudi lake haikuwa Mbarikiwa kae mle tu, ila kusudi lake hakutamani kumuona kabisa duniani, kwa sababu ilikuwa ni karibu anamaliza na kifungo chake. Anamaliza kifungo chake, wakaanza kumtengenezea. Mwisho wa siku ikawa eti ni kama kuna mahali fulani ni ukuta, ni kama fensi, ni fensi ambayo ile fensi haitakiwi mfungwa asogee kule, haitakiwi kabisa. Akisogea kule, yani inakuwa inaonekana ni kama vile anataka kutoroka, hivyo anapigwa Risasi. Sasa ikaonekana kuna askari ambaye alikuwa anafanya doria maeneo ya upande ule wa ukuta, yuko kule na bunduki. Sasa sikujua imekuwaje kuwaje, maana naye alikuwa ni kati ya wale ambao walikuwa katika ile mipango ambao wanatamani wanatengeneza mazengwe ili huyu mtu wamwangamize, wamtengenezee kesi meme gerezani, inashindikana. Na yeye alikuwepo katika kile kikundi. Lakini baadaye ikaonekana yule askari anafanya doria kule. Anapofanya doria, basi mimi nimesimama sasa nasubiri nizungumze na babangu. Sasa wakati huo ananijia, basi ikasikika sauti ya yule askari kule akimwita, "Wewe Mbarikiwa, njoo." Na yeye akiwa ajui lolote, alivyofika tu kule akawa anataka ampatie kama kesi kwamba huyu mtu anataka kutoroka gerezani. Kwa alivyomuita tu, alivyosogea tu yale maeneo, kumbe kule haitakiwi mfungwa yote asogee. Na yeye Mbarikiwa akiwa ajui, akawa amesogea. Basi yule mtu haraka sana akapiga filimbi, alafu akakoki ile bunduki yake akamshuti Mbarikiwa. Kwa hiyo pale watu wakawa wanaenda sasa wengi, askari wanaenda wanasogea wengi, sikuelewa pale kilichotokea, lakini akawa amempiga risasi. Sikuelewa pale sababu nikaa katika mshangao kwamba nini, nasema alikuwa anataka kutoroka, alikuwa anataka kutoroka. Sikuelewa pale chini amekufa au la. Nikawa nashtuka nikiwa na huzuni nyingi sana, nami nikajiuliza sana. Biblia imeandika hivi, na Mbarikiwa amekuwa akiyasoma sana maandiko haya katika Luka 21 mstari wa 12. Lakini kabla ya hayo yote hayajatokea, watawakamata na kuwaudhi, watawapeleka mbele ya masinagogi na kuwaua magerezani. Lakini kabla ya hayo yote hayajatokea, watawakamata na kuwaudhi, watawapeleka mbele ya masinagogi na kuwaua magerezani, mkipelekwa mbele ya wafalme na maliwali kwa ajili ya jina langu. Nami nikasema, Mungu unihurumie mimi basi. Je, kinataka kitokee kama hiki kwamba watawakamata na kuwaua magerezani? Hivi inawezekanaje? Inawezekana hili kweli? Ni ndoto iliyonifedhehesha sana. Mimi sijui maeneo ya magereza na sijui kukoje, sijui mazingira ya kule, lakini ndoto hii na sijui kule Mbarikiwa na kumbana na nini, sielewi. Lakini ndoto hii ya kwamba akasingiziwa anataka kutoroka, ameitwa na askari katika ukuta ambao hautakiwi kuguswa, afu pale akaambiwa kwamba alikuwa anataka kutoroka, kumbe ukuta ule ukiusogelea inakuwa inaonyesha ni kama unataka kutoroka. Hivyo akapigwa risasi, akasema kwamba alikuwa anataka kutoroka, kwa nini amesogea mpaka huku? Lakini kumbe yeye alikuwa ajui taratibu na anajua ameitwa na askari, na kwa kuwa ameitwa akikataa hata watasema na kiburi, hivyo niende. Imenifedhesha sana, na mpaka nikatamani nirudi tena nilale ili nione, je, badala ya pale Mungu, natamani nisikie kuona babangu hakufa. Natamani, kwa sababu baada ya pale nikashtuka, sikujua kilichoendelea. Ni ndoto iliyonifedhesha sana, nikijumlisha na maandiko haya, nikijumlisha na maneno haya ya Mbarikiwa Mwakipesile kunirudia katika ndoto, naona ni kama ishara mbaya sana sana. Mungu asimame naye, Mungu asimame na watu wake.